Anayekuja kujibu swali limeulizwa wazi kabisa, usiende huku wala kule. Kuna wanafunzi 12 wa Bwana Yesu wametajwa kwa majina. Katika hao 12 ni nani alikuwa na ngozi nyeusi kama ya Onyango? Nani katika hao 12? Ndio umeulizwa hivyo. Wanaanza kusaidiana, wanafanya we, katika uwanja wa vita mnafanya mazoezi. Hebu kuja hapa wewe, nyinyi, wewe, nyinyi kujeni hapa. Nini? Si ukuja ujibu? Kuja ujibu swali imeulizwa. Umechanganyikiwa nini? Waislamu takbir. For you to be a Christian you must be totally
Ukweli haita change. Rudia tuone. 744. Ukirudia haifanyi ukweli, ni kuchaguliwa. Soma.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Akasema Mwenyezi Mungu.
744. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Ewe mimi hakika nimekutuma bana.
Nimekuchagua.
Si nimekutuma?
Nimekuchagua.
Mbona alafu ulikuwa unampigisha Wakristo wakati ametumwa? Kuna tofauti ya kuchaguliwa na kutumwa. Huyu amechaguliwa. Sasa kutumwa inakuwaje? Qur'ani sura 21:107. Angalia kitu iko 742 158. 158.
758.
Hiyo hiyo tu saba, si ametoa 744 kuchaguliwa.
Ndiyo.
Sikia, ya kutumwa ni hivi. Kwani Kiswahili inawasumbua jamani wa Kristo? Lakini naenda kule kwa sababu gani? Naenda kwa yule mama. Twende.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Iseme sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika safi kwenu ninyi. Bas, iko clear. Inni rasulullah ilaikum jamia. Mimi nashangaa Wakristo mnapiga makofi yule mwanamke kumwambia Yesu kwamba yeye ni mwokozi. Kwani mwanamke ndo anapeana unabii? Si Mwenyezi Mungu tena? Si yule mwanamke amwambia tumekuona wewe ni mwokozi. Kwani yule mwanamke amekuwa Mungu tena? 15:24 hii siwezi acha hivi hivi. Mathayo baba.
Kitabu ni cha Mathayo
Yesu, watu ambao kwamba si Waisraeli ni nani? Twende alafu.
24, hii hapa inasema.
Alafu nitayarishe Qur'ani pia, fungua hapo kando 61:9.
Safi kabisa.
Naam.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini? Ila twende 29.
29 inasema Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya.
Safi. Wewe unasoma ngapi?
29, 29, 24 inasema
20 na ngapi? 23, 24. 24 ya kutumu unataka pale si vyema kukitoa. 27.
akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto
Yesu anajua vizuri ujumbe wake ni Waisraeli, anasema si vizuri kuchukua chakula cha watoto ambao ni Waisraeli
na kuwatupia mbwa.
kuwatupia mbwa. Anajua mataifa ni mbwa, nyinyi ambao si Waisraeli ni mbwa. Yesu anawajua hivyo. Sasa amesema si vizuri uchukue chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa Qur'ani sura 61:9 hapo naja vizuri. Narudi huko mama nishuke nayo. Lakini twende Qur'ani nijibu 61:9.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anasema anataka kujua kama Mtume Muhammad ni mwenye haki na ni mnyenyekevu. Ndio maana niwaambie swali rahisi, usirudie tena. Twende mwenye haki ndio hii, twende.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam 9 inasema yeye ndiye aliyemtuma
Wewe 61:9. Yeye huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lay, yeye ndiye.
dini al-haq, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uongofu na kwa dini ya haki.
Kwa nini? Kwa uongofu na ni mwenye haki. Jamaa, mbona unamkataa? Ya pili, je, ni mnyenyekevu? 661. Mimi nakujibu maswali rahisi. Pia swali yangu nikiuliza pia unijibu hivi. Ni mnyenyekevu? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Twende vitu.
Inasema, sema kwa hakika
Nini? Sema sala yangu 61, 161.
sala yangu 62. Sema hakika sala yangu na ibada zangu zote nyingine
Sema hakika sala yangu na ibada zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uzima wake na kufa kwake.
na uzima wangu na kufa kwangu zote ni kwa Mwenyezi Mungu muumba wa walimwengu wote.
Endelea. Safi.
Likinisibu jambo limenisibu kwa kutaka Mwenyezi Mungu, si kwa kutaka viumbe vyake.
Sante. Maliza.
Na yote ninayofanya nayafanya kwa ajili yake, hana mshirika wake.
Maliza. Ana mshirika wake
Na haya ndiyo niliyoamrishwa, Na mimi ni wa kwanza wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
nani? Katika ndio kunyenyekea. Hauwezi ukanyenyekea. Kusalimu ndio kunyenyekea. Wewe ukipenda nafsi yako unaisalimisha, unanyenyekea, yani tusarenda. Kwa hivyo Muhammad tumepata ni mwenye haki na amenyenyekea. Swali limejibu sijajibu? Sasa nimpatie time, bado iko bado dakika moja inatosha. 5:31. Twende vitu Matendo
Matendo ya Mitume 5.
18:4. Huyu alikuwa anachanganyikiwa, Muhammad ametumwa aonye familia yake tu. Unajua ametumwa kwa Waarabu, watu walishaonywa kitambo. Kuna watu hawajaonywa, wao hujui, wako Isiolo. Tukianza na wewe 18:4. Kuna watu hawajaonywa, twende Qur'an.
Qur'ani inasema
Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
walada,
Na ni nyinyi unasema aje Qur'ani imebaki huko kwa familia yake? Unafikiria utasema hivyo kwa sababu Waislamu hawako hapa? Ni AMR hapa, si AMR. Hata kuacha upite hivyo, waambie ukiwa kanisani Jumapili wamewafungia wadanganye, sisi hatuko. Soma.
na kiwaonye wale wanaosema
Kwa hivyo kuna wale wanaosema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wako Isiolo pia wao, ndio maana Qur'ani imekuja kuonya. Asante mwenyekiti.
Aya, shukran sana. Umeona swali linavyojibiwa. Ameuliza, je, Muhammad ni mwenye haki? Muhammad ni mnyenyekevu? Yote mbili imepigwa. Yaani ameambiwa uliza swali moja, lakini ameuliza mbili na zote mbili amejibiwa. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kama swali imejibiwa, Wakristo haleluya! Si unaona hata Wakristo wanajua. Wanajua imejibiwa na wakaitikia amen. Sasa bora nyinyi mnataka kubisha. Haya, kuja ulalamike dakika mbili, dakika tatu. Haya, ndio hiyo. Unaanza kulalamikia huko, anzie hapo, acha kulalamika mapema.
Haya, kwanza mwalimu wako kasahau kile nilichouliza. Niliomba njugu, amenipa machungwa. Amesahau, kijana mdogo, lakini nitamhurumia. Mwalimu upo? Niulize swali hili lina sababu ya kuuliza. Nikiuliza kwanza fikiria mara tano. Mbona nikauliza ndio uje ujibu. Upo?
Kabisa.
Swali la kwanza lilikuwa Yesu tumepata unabii unasema kwanza ni mwenye haki, mnyenyekevu, alafu la tatu na wokovu.
Ana wokovu.
Alijua kwa Muhammad wokovu hakuna pwa hata kugusa huko, sawa eh?
Ndio.
Je, Muhammad ni mwenye haki? Upo?
Ndio.
Nipatie Qur'ani 47:19. Qur'ani inajibu, sio sisi, twende.
47:19
Alikuja kupambana na hoja za Dasha. Kumbe Dasha sindano iliingia, alipambana nazo ili kupanguza ule uchungu, maumivu, twende.
inasema hivi, 47:19 inasema jua ya kwamba hakuna abudiwe kwa haki Mwenyezi Mungu, naomba maghfira kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Pole sana eh. Safi. Jua kwamba Muhammad ila safi. Safi. Kwa Muhammad tukimtafuta kwa haki, tunapata kwenye vikundi kwa Ibrahimu alikuwa na dha, Suleiman alikuwa na dha, na Muhammad naye pia akawa na nini?
na dhambi na dhambi na dhambi.
Twende kwa Yesu huko.
Ndio
Petro wa kwanza 2:22 soma.
inasema hivi,
Kwa hiyo kitabu cha wenye haki Muhammad hayuko, pole, twende.
inasema hivi 2:22 Petro wa kwanza inasema hivi, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Safi. Safi. Yesu hakutenda dhambi. Oh, ila haikuonekana kinywani mwa. Akasema hivi msomaji eh?
Ndio,
Qur'an imekuja kuonya, sawa eh?
ndio kabisa
Tuko pamoja eh? Wale watoto ambao amesema ni makafiri, sawa eh?
kabisa.
Ama ibilisi ama maji ya wana 1:12 soma.
Majini inasema hivi 1:12 kitabu ni cha Yohana,
Hivyo ndio ametuita tukienje, twende. Sikiliza. Safi.
inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Wale wote waliompokea Yesu. Nani? Hasubiri msomaji, sawa eh?
Ndio
Amesema msomaji, Yesu alisema si vizuri kuchukua chakula watoto na kutupia nini?
umbwa, ndio kuna umbwa kabisa
Umbwa, sawa sawa eh? Kwa hiyo kuna watoto na kuna huu. Tuko pamoja eh? Wale waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
wa Mungu,
Wangapi wanamkubali Yesu na kumpokea mikono juu? Haya, wale hawajainua wale ndio wanaitwa nini?
umbwa
Basi mimi ni vitabu. Kwa wale waliomkubali Yesu msomaji ndio walikubalika kuwa watoto wa nani?
wa Mungu kabisa.
Tuko pamoja eh? Tunarudi sasa msomaji eh?
Ndio
Kwa nini Muhammad tunamfungia nje? Upo? Qur'ani 7:188 soma.
788
Tuna kazi, twende. Ndio hiyo.
Hivi inasema sema Sina mamlaka.
Muhammad Muhammad hana nini?
Mamlaka.
Rudia tena, Muhammad hana nini?
Mamlaka.
Mathayo 28:18 soma.
Inasema.
Sasa nifuate mtu ana mamlaka atakusaidiaje? Ukienda pale kwa ofisi lazima upate rubber stamp ya county commissioner iko na authority, twende.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akamwambiaje? Wapi? Kumbe Yesu ana mamlaka mbinguni na Muhammad Muhammad Hiyo ni ya kwanza.
duniani. hana. hana.
Ya pili msomaji, 46:9 Qur'an.
Ndio.
Hii aya ilisoma kufikia tunarudia hapo hapo tunakuja. Ukafunika funika tunakuja twende.
Inasema hivi.
Muhammad sema.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
Muhammad si kiroja mpya katika Maliza.
mitume. Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Kwa ukifuata Muhammad anasema yeye hajui.
Hajui.
Maliza.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kwa follow me at your own Ukimfuata Muhammad follow me at your own 14:6 Yohana, malizia aya ya mwisho.
risk. risk. Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia Na kweli na uzima.
Yesu akamwambia nini? Maliza.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila Lakini Muhammad hajui.
Hajui.
Yesu ndiye njia.
Njia.
Muhammad hajui.
Hajui.
Pole.
Aya. Ni Thika Road ama hiyo njia ni gani? Hujafafanua hiyo, umesema tu njia. Kuna njia nyingi, kuna njia za mauti, kuna njia za nini, lakini Waislamu tuko na njia iliyonyoka inaenda kwa la ilaha ihdina siratal mustaqim. Wewe umeachia tu njia, labda iko na pothole, iko na shimo, hujui ama ni sirat. Hizi vitu kama hamwezi kuelewa, usikuje kufundisha watu hapa. Yaani Onyango unalalamika sana mpaka unachokesha watu akili. Andiko imetolewa vizuri, lakini unabadilisha maksudi na unajua sio hivyo. Mwanamke, Yesu hana dhambi, Muhammad ako na dhambi. Biblia 11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na nia yangu ni mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hivyo na mizigo katika Biblia ni dhambi. Yesu anasema dhambi yangu ni kidogo, ako nayo lakini ni kidogo. Lakini Mtume Muhammad ameambiwa inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, amesamehewa madhambi zake zote atakayofanya na Nipatikane aya moja Yesu alisamehewa dhambi zake katika Biblia.
aliyofanya.
Yesu anasema anazo dhambi lakini ni ndogo. Wako wapi machoni? Umesikia hiyo? Aya sasa ni swali kwa upande wa Waislamu. Bwana Kasim, unajua alianza kusukumizia Waislamu ni mbwa. Hapo ndo nataka niingilie, lakini nakuachia.
Niachie. Mimi swali langu ni kidogo, alafu ndo niende kusafisha. Sikizeni vizuri swali langu. Usikuje hapa, usikuje kujibu vitu ambazo sijakuuliza, ukaanza kuwakariria Wakristo sana. Oh, ukawarudishia, ukawaimbia. Hata umeanza hiyo tabia sio? Si dozi imeingia, ni wakondoo unawafundisha sana. Sema kitu mara moja na watu wanaelewa. Swali yangu rahisi. Sisi tunavyojua katika Uislamu, muadhin wa kwanza katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu ambaye alikuwa anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, alikuwa anaitwa nani?
alaihi wasallam,
Bilal. Bilal ni kutoka Habash, mtu mweusi. Huyu ana represent wa Afrika kuwa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kutuonyesha Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, tunaona ako nayo katika wanafunzi wake mtu kutoka Afrika. Mimi nataka katika wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Sinajua kuna wanafunzi wengine ambao wanajifuatisha hata Yesu hana habari na hastaki hao. Kuna ambao wako hapa saizi wanasema hata mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Nataka wanafunzi ambao Yesu aliwachagua wenyewe 12 ili wamrepresent yeye. Ni upi katika wao anawarepresent nyinyi wa Afrika? Nyinyi wa Afrika. Si unaona Bilal sisi tuko naye? Tena ni muadhin. Sauti yake inasikika ila samaa. Mpaka asipoadhini yeye inasemekana bado adhana. Hairudiwe. Sasa tunataka ya ili kama Yesu ametumwa kwa watu wote na ulimwengu mzima, uko wapi mtu wa kuwarepresent nyinyi? Haya, 15:24. Swali langu nadhani imeeleweka, sio? Hizo dakika mbili zitumie basi vizuri hapa nielezee kitu magugu aliyoweka.
Inasema akajibu akasema,
Nasema naomba ni dakika moja, 19:11. 19:11 andiko ni refu sana. Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Anampatia Yesu mamlaka na Yesu mwenyewe anajua yeye kuna mtu amemshinda mamlaka. Wewe mwenyewe unajua mchungaji, mbona unawadanganya Wakristo hata kama ni sadaka jamani? Mbona unawadanganya? Sikia Yesu anasemaje? 11:19 Yohana.
Inasema Yesu akamjibu.
Mbona unawadanganya? Anasemaje? Yesu akamwambia, anza 19 18.
19:18.
11 19:11.
Anza 10.
11 inasema, Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Kama Kumbe kuna mtu aliyepewa mamlaka, tena kuna mamlaka hata juu ya Yesu na anaweza mfunga. Sasa kuna mamlaka gani? Tena anawaambia mamlaka juu, anza 10 ndio nzuri wewe.
10 inasema, basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Anamwambia Yesu, Mwokozi wako, kwani haujui?
Hujui ya kuwa mimi
Anamuuliza Yesu, wewe hujui kuwa mimi
nina mamlaka ya kukufungua na kukufungua.
ya kukufunga na kukufungua. Kwa hivyo kuna mtu anamzidi Yesu mamlaka. Kwa hivyo nadhani kuja waimbishe tena zaidi ndio waelewe. Hii imekufa cha mende. Nadhani swali yangu imeeleweka pia. Haya.
Haya, asante sana bwana anayekuja kujibu. Swali limeulizwa wazi kabisa, usiende huku wala kule. Kuna wanafunzi 12 wa Bwana Yesu wametajwa kwa majina. Katika hao 12 ni nani alikuwa na ngozi nyeusi kama ya Onyango? Nani katika hao 12? Ndio umeulizwa hivyo. Wanaanza kusaidiana, wanafanya wewe katika uwanja wa vita mnafanya mazoezi. Hebu kuja hapa wewe, nyinyi, wewe, nyinyi kujeni hapa. Nini? Si ukuja ujibu? Kuja ujibu swali imeulizwa. Mchanganyikiwa nini? Waislamu takbir. For you to be a Christian you must be totally ndo hao.
Wewe tumia hiyo lugha, tukianza utalia tu. Tunakujua. Haya, kwanza msomaji upo?
Ndio.
Sisi tunajadiliana, sisi 1 2 mic iko sawa. Haya, sisi tunaongea huko, wewe unaingia yako inakuhusu nini? Kwanza swali limeulizwa, mimi sioni swali hapa. Muulizaji hajajipanga. Anauliza hivi, katika wale wanafunzi 12, maana yeye anavyojua kwa akili zake wote ni wana wa Israeli, wa Israeli. Upo msomaji eh?
Ndio.
Twende Mathayo 12, upo? Sikiliza habari ndio hiyo, si swali, usiwahi uliza tena, sikiliza swali.
12.
Yesu ana wanafunzi wengi. Alichagua wale 12 na akachagua tena wengine 70. Twende.
Inasema hivi, akaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka, akawapea amri ya pepo ya kutia pepo wachafu wawatoe na kuponza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Safi. Safi.
Na majina ya wale mitume 12 ni haya. Wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomeo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo, Simoni Mkananayo, Mkananayo, Mkananayo.
Sikiliza kasi Safi. Safi. Rudia tena. Simeoni nani? Simeoni nani? Wakananayo ni Waisraeli. Wewe ulienda shule gani jamani? Kumbe katika wanafunzi wa Yesu kuna Simeoni Mkanana.
Mkananayo.
Nipigie Kiafrika nasemaje? Sikia habari ndio hiyo. Alafu nikupatie wengine 70 ambao wanawakilisha Afrika nzima. Twende mwalimu. Changamka. Hao nafikiri ni wenye raha zao. Twende
Inasema mtu wa Kirene, mji wa Kigiriki ulio pwani ya kaskazini mwa Afrika, mji mkuu wa Kirenaika, huko kulikuwako na idadi mkubwa wa Wayahudi walioongea Kigiriki, waliotoka Alexandria, Misri.
Misri. Oh, kumbe msomaji 1 2.
Ndio.
Mic yao inasikia sauti inakata sawa sawa Ndio maana sisi msomaji tuna mwakilishi pale ambaye ni Simeoni Mkanana.
Ndio. Mkananayo.
Nipigie Luka 10 aya ya kwanza, soma.
11. Kitabu ni cha Luka.
Anaitwa mwenyekiti Rifari.
Inasema hivi. 11 Luka inasema.
Safi.
Basi baada ya hayo, Bwana aliweka na wengine 70.
Baada ya hayo Yesu akachagua wengine wangapi?
70.
Safi.
Akawatuma wawili wawili. Wakamtangulia kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
waliko Tunaomba ukija lete majina hao wanafunzi 70 tuone kama Waafrika wako, lete. Njoo utoe sahihi. Sawa msomaji Njoo utoe majina yao.
Ndio.
Tunaingia kwenye swali msomaji.
Ndio.
Alikuja katika swala la kuchagua sawa na kutuma.
Na
Qur'an, Matendo ya Mitume.
Ndio.
Huu ulimwengu uliomfuata Yesu ulikuwa na makabila ngapi? Upo?
Ndio.
Matendo 2:5. Teremka hapo kwanza.
Inasema na alikuwa kwa Yerusalemu Yahudi wakikaa.
Safi.
Watu wataua.
Watu wataua.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Oh, kumbe mataifa yote msomaji Alikuwa anaishi wapi?
Yerusalemu.
Sawa eh?
Ndiyo.
Wakamfuata Twende hapo mstari wa 11 Matendo 2 hiyo.
Yesu. Inasema hivi. 11 inasema Wakrete na Waarabu wanawasikia wakisema kwa lugha zetu.
Oh, kumbe mpaka Wakrete na Waarabu walimfuata nani?
Yesu.
Sawa eh?
Kabisa.
Wakati wa Yesu Waarabu walimfuata Tuko pamoja eh?
Yesu. Kabisa.
Baadaye tu ndio walikuja kupigishwa chenga, lakini Waarabu ni wafuasi wa Yesu daima, sawa eh?
Ndio.
Ndio maana leo ukisoma hata historia hii msomaji, hawa wote walikuwa tu Wakristo, ni kuhama walihama. Uko na baruani hapo?
Ninayo.
582 Tanbii, kuna kipengele muhimu hapo nipatie.
582.
Hii mada mbona tamu leo, twende.
Inasema hivi.
Inafaa twende mpaka saa 6 usiku kieleweke, tuone nani anakaukiwa, twende.
582.
Kipengele muhimu ukijua eh?
Inasema hivi.
Na haya maonekano ya kuwa
inasema na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani, asili yao walikuwa Manasara, Wakristo.
nini? Waislamu wengi duniani yani Kumbe hawa zamani wote walikuwa ni wakahama dini ya wakajiunga na nini?
Wakristo, Yesu, Muhammad Kabisa.
Na Waislamu eh? Njooni kwa Yesu na wapendeni, njooni kwa Yesu. Mahali mlikuwa zamani rudini.
Home is the best.
Home is the best. The best. Rudini mahali mlitoka zamani. Hiyo ndio vitabu ndugu zangu. Huo ndio ukweli. Uko dakika ngapi? Dakika 3 eh. Mwalimu, Tunarudi kwa kazi ya Yesu upo eh?
ndio. Kabisa.
Nipatie Mathayo 9:35. Soma hiyo kwanza.
Inasema 9:35.
safi. Hii ndio faida ya kumfuata Mwokozi. Twende.
Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
Yesu alikuwa anazunguka miji yote na vijiji.
Akifundisha katika masinagogi yao. Na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Safi.
Ya kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Oh, kumbe Yesu alikuwa akitembea, alikuwa anaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Aina.
Kwa hiyo ukienda kwa Yesu unaponywa. Uwe na homa unapona, viwete unapona, viziwi wanasikia. Jambo lingine msomaji?
Ndio.
Luka 5:24 soma.
Luka 5.
24.
Inasema hivi.
Hii ndio faida waliomfuata Yesu. Huwezi kufuata mtu ndugu zangu hana faida. Twende. Hata Petro alichoka Bwana, tunakufuata fuata tunapata nini?
Lakini mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu, ana amri duniani ya kusamehe dhambi.
yaani Yesu, Kumbe Yesu ana amri pia ukimfuata kusamehe nini?
Dhambi.
Sawa sawa eh?
Kabisa.
Twende kwa Muhammad Baruani 9:80 soma.
Inasema 9:80.
Kwa ukimfuata Mwokozi anakusamehe dhambi, anakupa wokovu, anakupa uponyaji, kila kitu. Twende.
Inasema Waombe msamaha.
safi. We Muhammad.
Au usiwaombe. Hata ukiomba msamaha mara 70. Mwenyezi Mungu Hata wasamehe.
hatafanyaje? Kwa hiyo njooni kwa Yesu Waislamu. Hapa ndipo kuna usalama. Ukienda kwa Yesu ndio unasamehe, lakini kule ukienda jamani msamaha hakuna. Upo msamaji eh?
Kabisa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa nini leo tunamfuata Yesu kama Mwokozi? Upo?
Ndio.
Alitoa aya Mathayo 15:24.
24.
Yesu anasema sikutumwa, sawa eh?
Ndio.
Ila kwa kondoo alipotea nyumba ya Israeli.
Israeli.
Hiyo ni sawa, ni makondoo gani hasa? La hukufafanua mwalimu upo?
Ndio.
Yohana 10:16 soma kidogo ni sahau.
10:16.
Umefika eh?
Inasema 10:16 inasema Yohana.
Maliza. Yesu anasemaje?
Anasema na kondoo wengine ninao.
Yesu yuko na kondoo wengine pia Yaani si wa Israeli.
ambao si wa zizi hili. Na hao nao imenipasa kuwaleta.
Hao pia zinafaa walete.
Na sauti yangu wataisikia.
Kisha na nini?
kutakuwa na kundi moja Na mchungaji mmoja.
Bas. Kwa si Israeli peke yake, ana kondoo wengine kama vile nyinyi hapa, njooni kwenye zizi ubatizwe tujiunge na Yesu. Dakika ngapi?
Haikwisha.
Oh. Sikai vizuri.
Aya, sawa sawa, asante kondoo. Oh, pole, asante pastor. Ndio umejiita kondoo. Pole, lakini asante pastor. Haina shida kama wewe umekubali kuwa kondoo. Sisi hatujadili leo mtume aliyetumwa kwa kondoo, tunajadili mtume aliyetumwa kwa watu wote. Nini, mbona inakatakata leo? Kuna wave inakuanga hapa ya receiver, ukiblock block hapo tunapata shida na hiyo suti yako ya Gikomba. Sasa kaa vizuri. Kwa hivyo mada ya leo ilikuwa simple tu, sitaki watu watoke nje ya mada. Onyango ulichokifundisha hapo umekuja kurukaruka. Sisi mada tumesimamisha hapa kati ya Nabii Muhammad na Bwana Yesu, nani aliyetumwa kwa watu wote? Yeye amekuja anasema Yesu ametumwa kwa wote wenye mwili, mwenye mwili. Akasema wenye mwili inua mkono juu, Wakristo wakainua wote. Mimi leo nataka niwafundishe, ukienda pale hospitali mochari, ukiwa na maiti yako, unakuja unamuuliza watchman, mwili iko aje? Nitolee mwili, au sio? Mwili ni kitu ambaye haina uhai. Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa maiti wenye mwili. Tunataka atumwe kwa watu, binadamu wanaongea.
Ndio maana Waislamu wanajijua wako hai, ndio maana hatukuinua mkono. Hatutaki wenye mwili, mwili iko mochari. Hapa ni watu wako, huwezi kumuita mtu ati mwili hajakufa. Kiswahili ndio hujui, ulikuja kufundisha nini hapa? Kwa hivyo mada inaendelea vizuri. Nitanyamaza, kuna kitu nilikuwa niseme lakini nitanyamaza, Ndacha ananiangalia vibaya. Basi mkuja dakika 10.
Sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nafurahi sana kwa sababu hizo dakika ambazo nimekaa hapo kusikiza nikingojea kama Yesu nitapata andiko moja, Yesu katuma ulimwengu wote. Nimepata andiko mbili kwamba huruma, Yesu anasema mambo ya huruma na mambo ya kuokoka. Usijali, si umekuja kwa Waislamu? Wale watu wanadanganywa wewe mara hapa hivi leo ndo tunawabainishia. Si mko kwa Waislamu? Amesema rehma, sio? Ilikuwa ni rehma. Tuko pamoja msomaji?
Kabisa.
Ilikuwa ni rehma, eh? Alisema ametumwa ili awe rehma, lakini amekuwa rehma ama hajakuwa rehma? Ameuliza kitu kama hicho. Qur'ani sura ya 9 aya 110. Nimrahisishie kwanza, wabil mu'minina raufur rahim. Ni 109.
109.
Ama ni 119. 9, mwisho kabisa huko, aya za mwisho mwisho.
Aya 119. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja.
9
119.
20, 126.
126.
Naam.
Inasema, je, hawaoni ya kwamba wanatiwa mtihani?
27.
27 na inapoteremshiwa sura inapoteremshwa sura
20 30.
30 inasema 129.
Naam.
Na kama wakidumu kukengeuka hao makafiri, wala quwwata illa billah.
Pas. La haula. Basi 128 wewe.
129 mwisho. Haya, inasema amekufikieni mtume
Ulikuwa unasoma wapi? Alisema kama ametumwa awe rehma na hajafikisha rehma, na hajakwambia. Hii ndio maana amwambii kanisani. Amekujieni mtume, sikia huyu mtume yuko vipi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina.
Raufur Rahim.
Twende vitu.
Inasema
Hata hujui kutawadha mambo la haula. Twende vitu.
amekufikieni mtume
Amekufikieni mtume.
aliye jinsi moja na nyinyi, yanamhuzunisha yanayokutabisheni, na anakughaikieni
Twende vitu. Sawa. Shuka vitu. Anakuhangaikieni, twende.
kwa walioamini, ni mpole na mwenye huruma.
Ni nani? Na Si ndio rehema ameifikisha? Ama uko unajua Yesu mwenyewe alikuwa anataka hii. 12:7 Mathayo. Yesu alikuwa anaililia hii. Sema laitani kuntu min ummati Muhammad. Wewe unakaa hapa hivi unampinga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikia vitu 12:7.
Anasema na kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anajua, anawaambia nyinyi Wakristo mngejua maana yake maneno haya nini?
nataka rehma
Mimi namtaka Muhammad bwana, mimi nataka rehema.
sallallahu alaihi wasallam, nataka rehma wala si sadaka.
Si nini? Si sadaka na iko masuti za Gikomba. Hapana. Hapana, hataki hizo. Yeye anataka rehma, si sadaka. Hizi ni mambo madogo sana. Ya kwanza hiyo huruma, imekufa kifo cha mende. Ya pili anasema faida yake. Kwani hujaona faida yake? Nimekusomea Suratul Hud. Ukikataa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jahannam inakungoja tu. 11:17 iko wazi, ama hukusikia? Ya pili, faida ya pili ambayo kwamba mtume huyu ametumwa nayo 22 24:54. In tuti'uhu tahtadu, hakuna hidayah bila ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Hii ni upende, nimekwambia upende usipende, ukitaka unameza, ukitaka unatema, itabaki hivyo. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghib. Unaambiwa yule ambaye anaona hataki Mtume Muhammad, akiona inamuuma sana, apande huko juu na afunge kitanzi ajiangushe. Akiona kama inamchoma sana, atabaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio hivyo, we hii ni kama dawa, tutabidi uvumilie. Twende
24 ngapi mwalimu?
54.
54 ninayo.
Faida iseme
Inasema, sema mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, na kama mkikengeuka basi ni juu yake huo mzigo uliotwikwa.
na maliza ni nini? Shuka haraka haraka.
Kazi aliyopewa Kisha ujumbe.
Safi.
Na juu yenu huu mzigo mliotwikwa ni kutii.
ya kupokea ujumbe. Safi.
Na mkimtii
Na mkimtii, angalia ni vile iko wazi, mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaongoka.
mtaongoka.
Hiyo ndio faida tunawaitia jamani, hamtaki kuongoka nyinyi? Mkimtii mtapata hidaya. Nyinyi niliwaambia niko na kazi mbili hapa, ya kufundisha watu lugha na ya kufundisha watu maandiko. Si nilisema mara ya kwanza? Angalia, nilisema hapa hivi, Mtume Muhammad ameletwa kwa watu wote, haimaanishi kwamba ameletwa kwa ile sehemu ambayo manabii washaipita, yeye hafai kupita. Hapana, hiyo ni Kiswahili mbovu. Sikia 25:52, Mwenyezi Mungu alituma mtume Bani Israeli, ametuma mitume wengine Iraq, lakini akija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo yao yote wanaambiwa simamisheni mtume na ujumbe unaofuatwa ni mmoja tu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, Allah alichukua mithaq wao, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bih. Aya iko wazi, hao manabii wenyewe wanaambiwa kija huyo basi ujumbe wenu imeishia hapo. Soma iseme, Mwenyezi Mungu angetaka
Inasema, na kama tungetaka tungempelekea katika kila mji mwonyaji wao,
kama alikuwa anavyofanya zamani, kama vile Mtume Yesu akatuma Musa zamani, alikuwa anapeleka kila mji, hivyo ulivyosoma, Afrika, Asia. Angetaka angeendelea hivyo hivyo, lakini
tumemleta Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam wote, imekauka, ndio hiyo kwa watu wote.
kwa watu wote.
Jamani, mnamsingizia Isa bin Maryam na tuko hapa, na tuko hapa 17:9. Twende vitu, anasema watu wenye mwili, wenye mwili. Haya, Yohana
Kitabu ni cha Yohana 17:9.
twende 17, anasoma 2, anasoma hapo, anabaki tu huko juu juu. Mbona ufiki huko? Twende.
Inasema, mimi nawaombea hao,
Bwana Yesu na naombea hao, si nani?
siuombei ulimwengu.
Wewe utamlilia tu bure, lakini yeye hajakuja kwako, anakwambia mimi siombee ulimwengu, naombea hao tu. Ukija huko ukasoma na wale walioniamini kwa ajili ya neno lao ni Wayahudi peke yao. 11:19 Matendo ya Mitume. Hapa leo sibakishi, simetaka wenyewe. Twende sasa.
11:19.
Naam.
Mtoto akililia wembe unampa.
Nampa, alafu iseme basi
Inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki.
ukisikia mtu anaambiwa kondoo ama nani, hizi mahubiri na hizi majina ni ya Bani Israeli, haikuwa ya Waafrika. Mwafrika gani anakubali kuitwa kondoo? Tangu lini? Hakuna. Sikiza, hii ilikuwa wana wa Israeli ndio wakakubali hiyo. Twende
Kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
sawa. Wewe toka nje, toka nje. Safi. Haikubaliwi kuhubiriwa injili ya Yesu isipokuwa kwa kina nani?
ila
Kwa Wayahudi.
Wayahudi peke yao.
Nyinyi mnafikisha injili Isiolo kwa amri ya nani? Na hakuna Wayahudi Isiolo, ama kuna Wayahudi huku? Kuna Wayahudi wako huku? Kama tutamalizana nao vile wanatumaliza huko Gaza. Kama wako huku, hebu mtuambie mapema. Hakuna, wanaambiwa ile neno lisihubiriwe isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Na hiyo risala ilikuwa ni hapo. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa sababu ndio maamrisho ya Bwana Yesu. 15 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 15.
Twende vitu.
Safi, ninayo hii hapa, inasema
Alafu kuna wale 70 pia. Twende, naongojea huko huko pia. Twende.
hao thenashara
Wanafunzi Yesu alikuwa nao 10 na wewe toka nje kidogo, hebu mtu anatusumbua bana sasa. Hebu mshikeni mtu mmoja ampeleke huko. Twende vitu, mwenye Kiswahili someshia muda bana, wewe unakatiza katiza. Safi.
Hao thenashara
Hao wanafunzi 10 kati ni 12.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Yesu aliwapatia amri akawaambia nini?
katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Katika njia sawa, afadhali
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
walio Maneno ya Yesu iko wazi. Mbona mnaasi nyinyi? Yesu anaambia wanafunzi wake msitoke nje ya Israeli. Nyinyi mnaambia tokeni. Ujumbe wake ufikishwe huko ulimwengu mzima. Oh, baada ya hapo atakuwa nuru ya mataifa. Kwani haujui nini maana ya mataifa kwa Biblia jamani? 15 17:25 kitabu ni cha Yeremia. Twende vitu, changamka. Unajua kuna watu wakisikia nuru ya mataifa wanafikiria Kenya pia imehesabika. Kenya iko Uganda, Tanzania, Amerika, hizo hazihesabiki kabisa katika hiyo mataifa. Yeremia 25 fika, iseme
17 ninayo, inasema ndipo watakapoingia wafalme na wakuu.
10 sawa, 15 25 17.
25:17.
Changamka kidogo,
Nishafika mwalimu wangu, hii hapa inasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawaonyesha mataifa yote,
iseme ili na Biblia inasema ule atakuwa nuru ya mataifa.
mataifa,
Biblia inasema mataifa yote, yani nani?
yani watu wote, nikawaonyesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao,
Yani ambao mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao gani?
yani Yerusalemu
Yani hakuna Kenya, Yerusalemu na miji ya Yuda.
na miji ya Yuda.
Ukisikia Yesu akizungumzia oh mataifa, oh ulimwengu, Yerusalemu na miji ya Yuda, wacha kujipandisha pressure, utafura basi bure. Ni Yerusalemu na ni Biblia, si mimi. Kama walioandika Biblia walikosea, una wewe yuko hapo hata ijui miaka kitambo sana. Wokovu iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Najua inauma, lakini vumilieni. Qurani sura ya 10 aya 103. Naenda hapo hapo.
Haya, safi, 10:103 hii hapa inasema,
Wokovu uko hapa tu peke yake. Ukikosa hiyo uje maasalamu wewe, hali yako inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Tunawaambia mapema tu kabla muujiza tu rabbani sindai mapema. Twende vitu.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, kisha tukawaokoa mitume wetu 103 na wale walioamini.
Iseme naam, kisha wewe 103. Naam, 102.
102 inasema basi wanangoja jingine ila wajia mfano wa siku za adhabu
Iko sawa. Ila kuajia unangoja ingine isipokuwa adhabu tu, iwajie siku za adhabu. Basi
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
shuka sema basi, wanaambiwa ongojeni.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Mtume Muhammadin pia anasubiria pamoja na wafuasi wake, hali ya kuwa anasubiria akiwa na uongofu. Maliza aya.
Kisha tukawaokoa mitume wetu, tukawaokoa mitume wetu, ni mitume na wale walioamini namna hivi.
Kisha ati nini? Kwa hivyo nani anaokolewa? Na nani? Na wale pamoja. Bas, mitume wanaokolewa na Mwenyezi Mungu na wale walioamini. Akasema turudi nyumbani. Qurani sura 367. Anasema oh, Waislamu zamani walikuwa Wakristo, wakakuja wakasilimu. Hapana, ni huko kwingine ndio ilikuwa zamani iko na Uislamu. Alafu mkaanza kuleta mambo mingi. Sijui Kanyari akaleta 310, huyu mwingine pia akajiita profesa, huyu mwingine pia akasema kiama sijui ni August.
22:75. Sijasahau swali lake limekufa, twende.
22:75.
Yesu ametuma kwa kila mtu mpaka wewe sasa hii, twende.
Inasema hivi 22:75, na tukamwagiza huyu Luigi.
Safi.
22:75 inasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Qur'ani, twende. Mwenyezi Mungu huchagua, yeye amesema kuchagua sio kutuma. Sawa eh?
Ndiyo.
Rudia tena.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume
Kumbe Mungu anachagua mitume miongoni mwa malaika Oh, swali 1 2.
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Kama kuchagua si kutuma mwalimu, ina maana hawa manabii walichaguliwa wanakula mkate wakilala. Kazi yao ilikuwa nini?
Kupeleka ujumbe.
Kupeleka ujumbe.
Ujumbe.
Sawa sawa mwalimu eh?
Ndio.
Kumbe kuchagua pia ndio Sawa sawa eh?
Kutuma. Kabisa.
Tunarudi kwa Biblia mwalimu wangu.
Ndio.
Nini nalia hii? Tunatafuta nabii wa dunia Huyu na mtume ambaye alitumwa kwa dunia nzima ni nani?
nzima.
Upo? Twende kwa Yesu. Mwenyekiti, vyombo kuna nini? Oh, hii ndogo eh? Oh, ninalia hapa. Oh, na hii mic ndio inakaaje? Haya, mwalimu nipatie.
12.
Nipatie kitabu kinaitwa Ezekieli. Ili nisisahau. Ezekieli 34:31 soma.
Inasema 34:31.
Amesema kondoo haiwakilishi wanadamu. Yesu kondoo. Sikiza andiko twende.
Inasema hivi, na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu.
Nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu Hebu nione kila mtu ambaye ni mwanadamu mkono juu. Ukiona tu hajainua yote jua tu basi ni wale viumbe. Oh, kumbe msomaji kuna viumbe hawajainua. Ni nani?
Hawajainua.
Qur'an 46:29 Tanbi. Hapo ni mali ya tuma, twende.
46:29.
Tanbi.
Hiyo wenye hawajainua.
Ndio hiyo hapo.
Inasema hivi.
Safi. Oh, maiki mbona inakata? Mwenyekiti ndio umefika eh? Ah, kuna shida. Oh, sijakuona samahani. Maliza hiyo haya.
Inasema hivi 46:29.
Changamka, haya mwisho hiyo.
Inasema
46:29 maliza.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu,
Muhammad kama alivyosukuma kwa wanadamu,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Kumbe alitumwa kwa wanadamu na nini?
Majini.
Wanadamu na nini?
Majini.
Unasikia habari halisi? Tangazia watu pia wametumwa kwa majini. Sasa sijui ni jini au na nini, sielewi. Ngoja kidogo hii mic ina.
Waislamu takbir. Unajua mimi nimependa hiyo amemaliza nao. Kama vile alivyotumwa kwa wanadamu ndio alivyotumwa kwa majini. Maana yake Mtume Muhammad ako na amri juu ya kila kiumbe. Ndio maana ya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaani alamin maana yake kila kitu. Khannas. Hawa watu wameulizwa swali nzuri. Mwalimu wangu, hakuna msomaji kule. Mbona mna umeulizwa swali nzuri Onyango, vizuri tu. Na akakwambia vizuri, sitaki wale 70. Nataka katika wana, ni swali yake ati kwa nini? Swali yake unampangia. Katika wanafunzi 12 ni nani ako na ngozi kama yako, Mwafrika kama wewe? Akakimbia, oh, yeah, Simeoni wapi imeandikwa Simeoni? Oh, sijui Simeoni siku moja alikuwa anasafiri akapita Misri. Sasa mtu akisafiri aende Misri anakuwa Mwafrika? 4:21 Timotheo wa kwanza.
Haya, Timotheo wa kwanza
4:21. Hawa watu tatizo yao ndio hii. Sikilizeni hii aya, inawafaa mapasta wote dunia nzima, tukianza na Ndacha na Onyango, kwa sababu Waswahili wanasema akili ni nini Waislamu? Akili ni nini? Si mnawaona? Kuna haja ya niongee? Aya 4:21.
Haya, 4:21 Timotheo wa kwanza.
Ndiyo.
Au wa pili?
Wa kwanza baba, una muda Ama niwache?
4. 20 na ngapi?
21.
21.
Ndiyo. Wakorintho wa kwanza 4:21.
Wakorintho, Timotheo. Nasema Timotheo mwalimu.
Soma hiyo.
Kama nimesikia vibaya samahani.
Soma hiyo alafu 4:21.
Wakorintho wa kwanza 21 hii hapa.
Ndiyo.
Inasema mnataka vipi?
Nyinyi wawili sikilizeni, mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo
Sasa mnataka tukuje na fimbo
au nije katika upendo na roho ya upole?
Ukikuja hapa ujibu, mnataka tukuje na fimbo ndo muelewe au tukuje kwa upole? Biblia inawauliza swali. Aya Kasim, hapo dakika zako 5. Wakikosa kuelewa naleta fimbo.
Yaani sasa usilete fimbo kwa sababu mi kidogo nimeanza kuhurumia kusema kweli. Baada ya kuuliza swali alafu dakika 2 pale dakika 3 hivi wakiangaliana angaliana, nilifikiria labda kuna mambo mengine unaongea, kumbe ni swali ilikuwa ngumu. Sasa walikuwa wanaangaliana, huyu anamtupia huyu, anamtupia huyu, anamtupia huyu, anamtupia huyu. Ndio matokeo yake mtu akikuja hapa anakuja kunitolea mwanafunzi wa Canaan. Kwani Canaan ni Afrika? Simeoni Mkananayo si ni Canaan huko? Si walikuwa wanatoka Misri ili waende Canaan? Nataka Afrika. Wewe unamfuata mtu ambaye hakutambui, na siku ya kiyama atakupinga. Vile leo umeshindwa kudhibitisha, pia wiko hiyo inakungojea. 7:21. Twende Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Atakupinga mpaka hiyo siku. Si unaona sasa umeshindwa kudhibitisha kama kuna mtu yote ambaye anakujua. Sasa tuende hapo. 7:25. Usinitolee Mkananayo. Mimi sina shida na Wakananayo. Mimi na shida na Waafrika. Hao Waafrika vipi? Twende vitu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Si kila mtu Oh Yesu Bwana Mwokozi, Yesu ndo atatuokoa. Si kila mtu ambaye anasema Yesu Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu atapata nini?
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi Endelea.
Wengi wataniambia siku ile,
Watu wengi watamfuata Bwana Yesu na wamwambie, jamani Yesu, Yesu Yesu,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
The lame will walk, the blind will see in the name of Ni kina nani hao, Waislamu ama Wakristo?
Jesus.
Haya, Yesu anasema, wanaambiwa hatukufanya unabii kwa jina lako. Yesu anaendelea na nini nyingine?
Na kwa jina lako kutoa pepo.
Pepo toka katika jina la Yesu na kukemea. Tuone, unaona sauti yake imepotea, ni kwa sababu anafanyanga hivyo kwa nyumba peke yake sana. Sasa anamwambia Yesu, nilikuwa natoa pepo kwa jina lako. Twende.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako Yesu tulikuwa tunafanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri.
Yesu anawajua kabisa hawa watu weusi weusi. Hao wametoka wapi?
Tena Yesu atawaambia wazi dhahiri nini?
Sikuwajua nyinyi kamwe.
Ondokeni wapi?
Ondokeni kwangu, nyinyi mtendao maovu.
Tokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Sasa mkiondolewa kwa Yesu, kujeni mahali penu. Qur'ani sura ya 7 aya 158. Mmefunguliwa, mnajipeleka mahali ambao mnatupwa nje, mnaambiwa mbwa, hapo ndo mnataka na mnalilia. Hakuna dini duniani inayomzungumza Bwana Yesu kwa ubaya isipokuwa Uyahudi. Waislamu tunamzungumza Yesu kwa uzuri. Nyinyi Wayahudi ambao mnawatetea na kuwakumbatia ndo wanasema Yesu ni mwana wa haramu, hana baba, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Wayahudi peke yao ndo wanamzungumza Yesu kwa ubaya. Wakristo nashangaa wao wanakumbatia Wayahudi na kufikiria kwamba Wayahudi ndio waliwaletea Ukristo. Nyinyi mliletewa Ukristo na wazungu. Yesu hana habari yenu kabisa. Twende vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Sema Ewe Nabii Muhammad Enyi watu.
nini? sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Enyi watu.
Safi.
Hakika mimi Ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu.
ni nani? kwenu, Wapi?
Kwenyu nyinyi nyote.
Imekauka. Hiyo ndo hivyo, ukipinga ndo hivyo, ukikubali ndo hivyo, na imebaki hivyo hivyo, haitabadilika. Akasema kondoo ni watu. Oh, watu unatufanya sisi makondoo? Hiyo hatukubali. 50:17 Yeremia, si watu wote ndo kondoo. Kuna watu specific ambao walikuwa makondoo, hawaelewi mpaka warudiwe neno mara mbili mara tatu. Rudia tena, rudia tena, kwa sababu hawaelewi. Ni hawa 50:17.
Inasema
kuna watu wakiambiwa mara moja tu wanaelewa, kazi yao ni kusema sami'na wa ata'na. Si kama hii ingine summun bukumun umyun fahum Na ala khawatak.
la yarji'un. Inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Tena vitu. Israeli Walikuwa binadamu lakini anapewa sifa ya kondoo kwa sababu hasikii kitu mpaka arudiwe mara mbili mara tatu. Ametumiwa manabii wengi, anawapinga akiwaua akiwaua. Kwa hivyo hapo hakuna hoja yote ya kumfanya Bwana Yesu kuwa ni nabii wa watu wote na Muhammad, ama kumfanya yeye kuwa ametumwa kwa wanadamu wote. Hapana, bali ametumwa kwa Waisraeli na wale wanafunzi 12, hakuna hata mmoja Mwafrika ambaye anakuja kuwa represent. Isitoshe, Bwana Yesu atawafukuza watu ambao walikusema kufanya muujiza kwa jina lake, na kwa jina lake anawafukuza. Kwa hivyo usifikirie umesalimika kwa sababu unaenda sana kanisa. Utafukuzwa sehemu ambayo kuna rehma, kuna baraka, sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako. Ni wazi umefunguliwa, ni wewe kufuata. Bado ama tayari? Asalamu alaykum.
Nilikuwa nifai kukuongezea dakika moja, huyu alizidisha, lakini nimeona imeeleweka. Imeeleweka, haijaeleweka?
Kabisa imeeleweka.
Wangapi wanasema imeeleweka? Takbir! Takbir! Hebu niwaone Wakristo wanaojihurumia ambao wanasema Ukristo umezikwa, umezama. Muona hakuna. Ukristo khalas, wamebaki hao wawili. Aya, tuko saa 12:30 na tumeshajibu swali moja moja. Sijui tuongeze moja moja, muda utaruhusu? Tuko na nusu, saa 12 kufunga vyombo. Kwa sababu mtu akiuliza swali ni dakika 2, kujibu ni dakika 5, mwalimu anarudi dakika 2, hizo ni dakika 10 zimeisha. Alafu swali ya upande wa Uislamu tena 10 nyingine, itakuwa ni saa 12 na dakika 50. Tuseme tu ukweli. Tumalize, sio? Tunaomba tu ndio tumewaelezea. Hata juzi niliwazidishia nyinyi swali, sisi tukauliza moja. Ndacha anajua. Sisi tuliuliza tu moja, tukawaruhusu aulize mbili. Kwa sababu ni vijana wetu, tunawasaidia waweze kuelewa haki, au sio? Mwenyezi Mungu atujalie wajue haki kuwa ni haki waweze kufuata. Tuseme amin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aghnina bilfaqri ilayka wala tufqirna bilistighna'i ank. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum. Kesho inshallah tukutane tena mapema. Mada ya kesho, Waislamu sikilizeni mada ya kesho kabla tuondoke. Samani.
Haya, mada ya kesho na mje mkiwa mmejipanga
Na Wakristo.
Na Wakristo. Swali, mada ya kesho. Kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wako kwenye dini ya kweli ya Mungu? Kesho.
Takbir. Sijui ataandika gazeti leo usiku ndo atusomee kesho, maana andiko Ukristo dini ya Mungu hakuna. Lakini tumvumilie hivyo hivyo kwa sababu tumeshamzoea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.